Igtanim shababa, mimi nazungumza hichi kwa ufupi, utumie ujana wako. Halu kanzi, katika wakati hali ya khazina, mina shababi, ni katika hali ya khazina, ni katika kutoka katika shababi, ni kutoka kwa kijana. Maal wakati, pamoja na kuwa katika hali hiyo wa ujana. Vijana wengi maskini utakuta wanapopewa nasaha wanatumia tamko la taswif, tamko la saufa, nta wataajil, na anatumia tamko la muda kwamba mimi mpaka sasa hivi na umri kidogo, nitafanya, nitakuja kufanya hivi, na mfano wa maneno kama hayo. Hayatakiwi mambo kama hayo. Unachotakiwa mtu ajitahidi kufanya bidii katika bidii ambazo kwamba zilizokuwa kubwa mno, kwa kuutumia ujana wake, sio kwa kutoa udhuru kama huo. Ightanim khamsan qabla khamsin, fanya matano kabla ya mambo ambayo kwamba yaliyokuwa matano. Ndugu zanguni katika imani, tutakapozingatia kwa makini sana dalili zilizokuja katika Qur'an na Sunna, hata hizi kidogo mno ambazo kwamba mimi nilikuwa nimezitaja, utakuta inatupelekea sisi tujiulize suala. Swala lenyewe ni hivi: wa idha taamalna fi hadhihi nusus, tutakapozingatia sisi kwa makini sana kuzizingatia dondoo hizi za dalili zinazozungumzia kuhusu muhimu wa wakati, ya atina babu, utabidi utujie sisi mlango uliokuwa adhimun, uliokuwa mkubwa, yanbaghi, mlango ambao utatakikana an nudarisahu, tuusome nao mlango wenyewe. Kaifa lilinsani an yahfadha waqatahu, kwa vipi mtu ataweza kuhifadhi wakati wake. Lakini mlango hatusomi kwa sababu wakati umekwenda, tena umekwenda sana, tena umekwenda sana. Lakini juu ya yote hayo sisomi mlango huo, sisomi hata kwa vipi. Lakini kabla kama niguse kuhusu mambo hayo, mfano niguse, ndio kama nilazimishwe, mfano niguse, sigusi. Kama nitagusa basi sitofanya isipokuwa nimalizie kwanza, lazima kwanza nimalizie kuhusu hiwar, mazungumzo, hiwaru jamil, mazungumzo mazuri, fil waqti, yanayohusiana na masuala ya wakati. Dara baina al-Fudaili bin Iyadi ma'a rajulin balagha umuruhu 60. Mazungumzo yaliyopita baina ya Fudail bin Iyadi pamoja na mtu mmoja ambaye kwamba umri wake umekwisha kufikia miaka 60. Laqiyahu al-Fudail, Fudail alimkuta mtu huyo. Alipokutana na mtu huyo, wadara bainahuma hiwarun jamilun, na yakapita baina yao mazungumzo yaliyokuwa mazuri, wa mufidu lilghaya, na yenye faida ya kiwango cha juu mno mazungumzo yenyewe kwa kila ambayo kwamba atakayoyasikiliza na kuyafuatilia. Qala al-Fudail bin Iyad, alisema Fudail bin Iyad rahimahullah, lirajulin, kumwambia huyo mtu aliyekutana naye, kama anta alaika, kama anta alaika, yani kwa maana anakusudia una umri wa miaka mingapi? Qala, akasema yule mtu 60 sana, na umri wa miaka 60. Qala, akasema Fudail, fa anta mundu 60, basi wewe tokea hiyo miaka 60, tokea hiyo miaka 60, tasiru ila rabbika, tokea ulipofika huo umri wako wa miaka 60, wewe unaendelea kuelekea kwa muumbaji wako. Wayushiku an tablugha, na kumekwisha kukurubia kwa ukaribu mno, an tablugha, Kufika huko kwa muumbaji wako, yani kwa maana umekwisha kukurubia wakati wa kumalizika uhai wako. Faqala ar-rajul, akasema huyo mtu baada ya kuambiwa hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Akasema maneno hayo. Fudaili pale pale akamwambia baada ya kusema maneno hayo, qala al-Fudaili, ataarifu tafsirahu, je, unajua maana yake maneno hayo? Kwa nini akamuuliza hivi? Ni katika mlango ambao kwamba alikuwa kutaka kuvuta ule moyo wake moja, na pia mara nyingi wengi wetu tunasema maneno mbalimbali na maana yake hatuyajui. Tunasema subhanallah, tunasema alhamdulillah, tunasema Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, hatujui maana yake. Kwa hivyo kwa hikma maalum akamuuliza nini maana ya maneno haya uliyokuwa umeyasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule mtu kabla ya kujibu maana ya maneno hayo, akaambiwa na, kwa sababu hajui alikuwa kabakia na gagati, akamwambia pale aliposema inna lillahi, yani nahnu lillahi, yani sisi kwa lillahi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa maana nahnu, kwamba sisi Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana wa aujadana, ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuwa ametuumba na ndiye aliyekuwa ametufanya tuwepo. Na pale katika maneno ya pili uliposema wa inna ilaihi rajiun, kwamba maana yake kwamba sisi sote ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote yule ambaye kwamba atakayebakia katika uhai huu wa maisha haya ya dunia. Baada ya yule mtu kuambiwa maneno haya na tafsiri hii na miadhu ambayo kwamba maneno yanakubaliana na aya mbalimbali za Qur'ani al-Karim kama inna ila rabbika ar-ruj'a na mfano maneno kama hayo, kwa hakika ila rabbika, kwa Mola wako, yani kwa muumbaji wako, ar-ruj'a, kuna marejeo ambayo kwamba utayarejea, yani ya kurejewa marejeo hayo, na maana ambayo kwamba ilikuwa ya ndani ya aya hiyo ambayo kwamba sihitaji kutokana na muda. Fudhailu akamwambia baada ya kumpa maana ya maneno hayo mtu huyo, akamwambia faman alima, yule ambaye kwamba atakayejua annahu lillahi abdun, kwamba yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe cha Allah, ni mja wa Allah, wa annahu ilaihi raji'un, kwamba yeye kwa Allah atarejea. Falyamal annahu mawqufun, akamwambia falyalam, sio falyamal, falyamal, falyalam, anatakiwa yeye ajue, yani lazima anatakiwa yeye ajue annahu mawqufun, kwamba yeye atakuwa ni mawqufu, yani kwa maana kwamba yeye atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule atakayejua kwamba yeye ni kiumbe cha Allah na atarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima atambue kwamba yeye atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayejua kwamba yeye atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ajue, falyalam annahu mas'ulun, ajue kwamba yeye atakwenda kuulizwa. Waman alima annahu mas'ulun, na yule atakayejua kwamba yeye atakwenda kuulizwa, itabidi huyu faliyuidda lisuali jawaban, lazima aandae, yani ajiandalie kwa ajili ya masuala atakayokwenda kuulizwa, ajiandalie jawabu, lazima ajiandalie jawabu. Sherehe hii, yani uchambuzi huu wa maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya Fudhaili rahimahullah, akamfahamisha huyu mtu na akamwambia ile maana yake. Baada ya kushakuambiwa maana yake huyu mtu kwamba bana, itabidi lazima utarejea mbele ya Allah na utakwenda kusimamishwa, na ukisimamishwa lazima utaulizwa masuala. Kwa hivyo mtu anayejua kama atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah lazima hapa duniani hapa atafute majawabu ambayo kwamba ya kwenda kujibu.
Madha qala ar-rajulu, unafikiria wewe baada ya kuambiwa hivi huyu mtu aliyasema maneno gani? Alisema maneno gani kuambia Fudail? Alimwambia baada ya kisha kufahamu maneno haya, akasema kuambia Fudail, famal hilatu, manake anakusudia nini cha kufanya? Yule mtu katika hofu kubwa anamuuliza Fudail, nini cha kufanya? Na nishafika miaka 60 mie, na ndio kwenda zangu mbele huko, na umri ushanipita sehemu kwa sehemu. Si wengine tuna 50 na tuna 5 na 6, basi tuna hofu. Tuna hofu ya nini cha kufanya? Imekuwa kama huyu katuulizia, madha naamalu, kitu gani tukifanye? Qala lahu al-Fudailu, Fudailu akamwambia mtu huyo, alhilatu yasiratu, kwamba cha kufanya ni kitu kilichokuwa chepesi, tena chepesi sana mno, wala si kizito. Qala, yule mtu akaruka mzima mzima, ma hii, ni kipi kitu hicho ambacho kwamba cha kukifanya ambacho kwamba kilichokuwa chepesi? Akamwambia, qala, akasema Fudail rahimahullah, akamwambia tuhsinu fima baqiya yughfar laka ma madha, yughfaru laka ma madha. Akamwambia tuhsinu, fanya mazuri, fima baqiya, katika umri wako uliokuwa umebakia, hata kama ni dakika sijalia, singine sio siku ile ile labda afe. Akamwambia fanya mazuri katika umri wako uliokuwa umebakia, yughfar laka, patasamehewa kwako wewe, ma madha, yale ambayo kwamba yaliyokuwa tayari yamekwisha kutangulia. Ndugu zanguni, nakata sehemu, nimekata si chini ya mazungumzo ya kuchukua dakika nyingi sana kwa hakika, bali napenda kukwambia itakapokuwa wewe ni mwenye kujua thamani ya wakati, ndugu yangu, basi fahmadillah, mshukuru Allah na msifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake zilikuwa zimekamilika, na muombe, nazidi kumuomba kuweza kufanya vizuri katika kuutumia wakati wako. Na ikiwa uko kinyume cha hayo, uko kinyume cha hayo, jitahidi muombe Allah subhanahu wa ta'ala na juta na kutoka na kuutumia wakati wako vibaya na utumie vizuri. Mimi namalizia hapa. Sheikh Fauzani maneno yake ni madugu madugu mno. Namuomba huyo ambaye kama nishamuinua, kama ataniruhusu niasome kwa haraka haraka tu, nitafurahi bwana niasome kwa haraka haraka. Ni madugu tena, robo dakika, robo dakika, sizidishi. Ndio alionisababisha mimi nipate taabu, nikaumia kiasi cha siku 4 5 ya kuweza kutafuta maudhui hii. Anasema hivi, alisema ayuha nasu, wenye watu, ittaqullaha ta'ala wahafidhu ala awqatikum, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na uhifadhini wakati wenu, akthara mimma tuhafidhuna ala amwalikum, kwa namna iliyokuwa kubwa zaidi kuliko mnavyozihifadhi mali zenu. Fa innal awqata, kwa hakika wakati, akasema kwa hakika wakati ni kitu ambacho kwamba kwa anfus, kilichokuwa na thamani kubwa, min al-amwal, katumia anfus, chenye thamani kubwa zaidi kuliko mali. Kwa nini? Akasema lianna al-amwala idha, kwa kuwa mali idha dhaati, zitakapopotea, basi yumkinu an tauda, inawezekana ikarejea mali. Wala awqatu idha dhaati, wakati utakapopotea, la taudu, haurejei. No. Maneno haya mimi nimeyapata siku nyingi sana, miaka mingi, yananiumiza mpaka leo. Mpaka leo. Juzi nafungua kitabu hivi nikaja nikayaona, na huku naambiwa kuna ratiba ya mimi kwa nitakuja kuzungumza hapa. Akasema hata kinacho niingia mimi na moyo wangu na mimi nitakifikisha.